Namna ambavyo ilianza mpaka ilivyoisha, tempo ilikuwa ni ile ile, wote walikuwa wanacheza open. Kikubwa na cha msingi ni kumpongeza sana mwalimu Matias Lule, swaiba yake kabisa Edgar Kibwana. Matias Lule ambaye pia aliwahi kuwa kocha Express ya nchini Uganda, amewahi kufanya kazi timu ya taifa ya Uganda kwa vilabu, amini kwa timu za vijana. Ni mwalimu ambaye ameonesha ugumu, amekataa kata kata kufungwa na timu za Dar es Salaam. Ametoka sare na KMC, ametoka sare na Azam, amewafunga Simba goli 1-0 kule Sokoine, amekuja Taifa ameondoka na alama moja. Kwa hiyo lazima tumpe credit ya kutosha sana mwalimu Matias Lule. Lakini vijana wa Mbeya City pia leo walicheza low blocks katika eneo lao. Mtazama mtu kama Richardson Godia akiwa anacheza vizuri na Aziz Andambwile. Walifanya Yanga wakatawanyika na walisababisha Yanga ikapanic hasa katika eneo la kiungo. Kipindi cha kwanza wachezaji wa Yanga wanakosa utulivu kwenye upigaji wa pasi. Pasi nyingi zikawa zinakatika. Upande wa kulia na kushoto bado hakukuwa na creativeness kama ambayo tulikuwa tunaona kwa kipindi ambacho alikuwepo bwana mdogo Kibwana, lakini vile vile Shaban Jumaa. Wa Aziz Andambwile akakata mawasiliano kati ya viungo wa Yanga na washambuliaji wake. Saido Ntibazonkiza kipindi cha kwanza akacheza vizuri, kipindi cha pili naye chaji simu yake kaisha, akawa hawezi kuwasiliana vizuri na Fiston Mayele. Kwa hiyo all in all ni wapongeze sana viungo wa safu ya ulinzi, hasa viungo wa kabaji kwa upande wa Mbeya City walicheza vizuri. Na kumbuka kuna siku tulikuwa na mjadala mkubwa mimi na Edgar kuhusu option ya safu ya kiungo ya Yanga, kwamba inapotokea mechi imenuka, haifai kutazamwa, haifai kuguswa, option ya Yanga kwenye kubadilisha viungo wake unakwenda na nani? Na mimi miongoni mwa watu ambao niliamini kuna wakati Yanga itahitaji kiungo ambaye ni zaidi ya wale ambao wanapata kucheza mara kwa mara, yani zaidi ya Khalid Aucho, zaidi ya Yannick Bangala, na bado nilikuwa sioni bench mwingine ambaye anaweza akaja akakaribiana na hawa. Na at least Mukoko alikuwa katika ile form na alikuwa anajiamini, kwa hiyo sikujua kwa nini aliondoka. Kwa leo nimeiona pengo la kiungo ambaye anaweza kailinki timu kutoka chini endapo Yannick Bangala hatakuwa kipartner na Khalid Aucho. Na leo nimeona mwalimu aliopt kwenda na Farid Musa katika eneo lile la katikati akicheza double pivot pamoja na Mauya, bado hakuna kilichofanikiwa. Lakini alivyokuja kuingia Faisal Salum tuliona mambo yalibadilika. Eddie akasema angalau sasa tunaweza kuiona Yanga ambayo tumeishuhudia msimu huu. Lakini ikawa 2-L, Dida akawa muhimu katika dakika za mwisho. Chico Ushindi leo alikuwa tambe mjini, akampa mpira ule Dida. Dida nampongeza kwa kutawanya mguu na kuweza kudhibiti. Lakini all in all, nakiri au nachelea kusema kama Yanga goli ambayo alifunga kipindi cha kwanza, kwa maana nafasi ambayo alipata ambayo mwamuzi aliamrisha kuwa offside, kama mwamuzi angeiacha ile move ikaendelea, huenda tungejadili mengine baadaye, kwa sababu confidence ingerejea na hofu ingejaa kubwa zaidi kwa upande wa Mbeya City na miguu ingekuwa mizito. Lakini namna ambavyo walikuwa wanazidi kucheza wakiwa na scoreboard ya 0-0 ilikuwa inawapa zaidi confidence. Lakini kama ingetokea mwamuzi akaiona vyema kwamba haikuwa offside, kwa sababu marejeo yanaonyesha haikuwa offside, maana yake mambo yangebadilika na huenda tungeshuhudia matokeo ya tofauti.
Na pengine labda mwanzo wakati nazungumza hapa nilitumia neno la kwamba inawezekana Mbeya City walijua wanakwenda kucheza na mtu aina gani. Ni kama walifanyia kazi, ni kama walijaribu kumsoma mchezaji wa Yanga mmoja baada ya mmoja na hata mbinu za kocha. Na ndio maana kipindi cha kwanza tunakubaliana kwamba Yanga ilikuwa nje ya mchezo kabisa kabisa, na kama Mbeya City wangekuwa na maamuzi pengine muda huu tungekuwa tunazungumza kitu kingine
Kabisa. Na Priva amezungumza vizuri sana, nisingependa kurudia kile ambacho amekizungumzia zaidi. Credit ziende kwa mwalimu Matias Lule, approach yake, alifanya homework yake vizuri, kujua nguvu ya Yanga iko wapi, kujua madhaifu ya Yanga iko wapi. Usipokuwa na Shaban Juma na Kibwana, ina maana unabakiwa na option moja ya kutengeneza nafasi, unabakiwa na option ya midfield peke yake kwa upande wa Yanga.
Pekee
Na hii inaturejesha kwenye kauli ambayo amezungumza jana mwalimu Nabi. Tukawa na mjadala mkubwa mimi Luambano na Kiemba kwamba mwalimu anachokizungumza mwalimu Nabi kwamba bado timu yake anaiona haiko sawa.
Bado haijatulia.
Bado haijakaa sawa katika minajili anavyotaka yeye. Kwa mjadala ukaweje kwamba inawezekana kuna watu wengine wakampinga na hasa wale mashabiki kwamba hapana, gap ya point ni kubwa sana, timu inapata matokeo katika viwanja ambavyo vilikuwa sugu na kadhalika na kadhalika. Lakini kuna level ambayo mwalimu anaitaka kwamba akishindana na yeyote yule, haijalishi anakuja na mbinu gani yule anayekuja, sawa, bado timu inaweza kashindana katika level ile ile ya ushindani. Kwa hiyo unaweza kaona option leo ya Yanga ilibakia katika eneo la midfield, lakini eneo la midfield ambalo halikuwa vizuri.
Ndio.
Priva amezungumza vizuri sana, timu ilikuwa inapoteza sana mipira katika eneo la midfield, na bahati mbaya first 11 ya Yanga, wanasema the winning team never change. First 11 ya Yanga ni nzuri sana, hawana machaguo mengine mazuri katika bench lao kabisa, hawana machaguo mengine mazuri katika bench lao.
Bench.
Ndio tumekuja kuliona hili leo ama tumeonyeshwa hili leo kwa mapana kwamba leo hii akikosekana Faisal, ukicheza na Bangala na Halid na nani na Mahuya, unaona kuna kitu timu ina miss, ina miss mikimbio, ina miss unasema ile brilliance ya mtu kama Faisal, namna gani ambavyo wakati mwingine ana react mwenyewe, anapiga shuti, wakati mwingine anakuwa ni sehemu ya kuichezesha timu na kadhalika na kadhalika.
Halid Mauya.
Lakini sikuona sababu ya Mauya kuendelea kukaa muda mrefu ndani, ilhali tayari una Aucho pamoja na Bangala. Alipaswa kutoka mapema ili kusudi apatikane mtu ambaye ataleta ile dhana ya ubunifu. Kilichokosekana leo Yanga ni ile dhana ya ubunifu.
Playmaker.
Nani ambaye anaweza akaleta mpango mbadala endapo mpango wa kwanza umeshindwa kuwafanya Mbeya City wakafunguka na timu ikaweza kupata goli. Kwa hiyo ni wake up call kwa mwalimu kuona namna gani ambavyo anaweza akaangalia mapungufu ya Yanga, na hasa katika maeneo tumeona ya pembeni. Ni moja kati ya maeneo ambayo Yanga wana nguvu sana, kwa maana Shaban Juma pamoja na Kibwana. Eneo la midfield, mwalimu anapaswa pia kuangalia namna gani ambavyo wakikosekana wale key players kwenye first 11, na maana Yanga wanakosa kabisa watu wa kuweza kuwapa matokeo katika eneo hilo. Lakini yote kwa yote bado naweza kusema kwamba pamoja na mapungufu ambayo tumeona kwa upande wa Yanga na credits kuendea Mbeya City, mwamuzi alimnyima Fiston Mayele goli la wazi kabisa. Alipaswa kuwa goli, tena goli zuri, kwa sababu tayari golikipa alikuwa ashapigwa chenga na Fiston alikuwa anakwenda kufunga. Sio move hiyo tu, kuna move nyingine, mchezaji wa Yanga alikuwa anaonekana kana kwamba amefanyiwa madhambi, nafikiri kwa Mbundo, alafu tayari alikuwa amepiga pass kwenye box na tayari Mayele
Ambundo ya. Faisal anataka kufunga ule mpira ukaenda kwa Mayele, Mayele kwenye box anataka kutani.
anataka kuturn, mwamuzi anapiga, anapuliza filimbi. Ilikuwa ni advantage, clear advantage ambayo kwa mwamuzi ambaye amebobea, kwa mwamuzi ambaye anatambua misingi yake ya kuchezesha, alikuwa anapaswa kuacha advantage. Kwa hiyo pamoja na yote hayo, lakini bado changamoto ya waamuzi ibakia pale pale. Namna gani wanatafsiri hii ni offside au hii ni onside? Katika mazingira kama ya kile ambacho kimetokea kwa Mayele leo. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwa na miaka na miaka. Tunatambua zipo changamoto za kibinadamu, lakini kwa nini hii imekuwa ni changamoto ya muda mrefu ya offside, namna kutafsiri offside? Inawezekana labda sisi tunaopata nafasi ya kuangalia kwenye television tunaangalia mara mbili mbili, lakini bado changamoto kwa ujumla wake ya offside kwenye tafsiri imekuwa na ukakasi sana.
Ya kutulia. Najaribu kuna mahali umepagusia Edgar kuhusu creativeness ya Yanga. Ukiangalia kipindi cha pili vizuri, kuna wakati walinzi wa Yanga akianziwa Bakari Mwamnyeto pamoja na Yannick Bangala walifanya maamuzi ya kupiga long balls. Yaani ni nadra sana Yanga ya msimu huu kuona inapiga long balls. Kwa nini? Kwa sababu eneo la katikati lilikuwa linaonekana kama tayari limefubaa. Na ndio narudi ule mjadala wangu kwamba uamuzi ambao binafsi niliandika, ili uamuzi ambao Yanga waliuchukua kumwachia Mukoko akaondoka katika kipindi ambacho unahitaji kikosi kipana cha kuweza kucompete, ulikuwa ni uamuzi mgumu sana, hata kama unampata Chiko, kwa sababu tayari eneo ambalo linaonekana lina nguvu sana upande wa Yanga ni eneo la kiungo. Kwa hiyo kwangu mimi kumruhusu Mukoko akaondoka, nadhani tumeanza kuiona dhana na tafsiri ya moja kwa moja nini ambacho Yanga wataenda kukutana nacho msimu huu kama watakosa option. Ingawa Sijajua Sure Boy ataongeza kitu gani. Na kwa mfano game ya leo Sure Boy kwangu mimi mapema alipaswa kuingia sana baada ya kuonekana kulikosekana creativeness. Kwa hiyo inawezekana Sure Boy akavaa hivyo viatu kama akiaminiwa na kupewa muda wa kutosha, lakini changamoto ambayo tumeiona leo ni ufinyu wa kikosi kwenye upande wa viungo wa katikati ambao wana quality ya kukupa mataji ya Ligi Kuu Tanzania. Kama kweli unahitaji kwa udi na uvumba, unahitaji kuwa na option tofauti tofauti.
Nasibu Mkomwa yuko tayari. Niliahidi hapa kwamba ataungana na sisi kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kutueleza. Alikuwa uwanjani, sisi tulikuwa tunafuatilia kwenye runinga. Nasibu.
Priska Kishamba hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mwananchi leo anaambulia suluhu dhidi ya kikosi cha Mbeya City, mchezo ambao dakika 90 kila mmoja ameondoka.